Iendelee kwa kuhamasisha watu wafanye kazi kwa bidii ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Mara baada ya kuwasalimia, sasa vijana wa halaiki wanafanya mazoezi ya viungo ili kuweka mwili imara na uzalendo wa nchi yao. Baada ya kuweka mwili imara, sasa vijana wa halaiki wanawakaribisha wageni wote waliofika katika mkoa wao wa Mtwara na kuelezea mazao yanayopatikana katika mkoa huu wa Mtwara. Karibuni sana wageni wetu. Asanteni vijana kwa kutuelezea ama kutamka Mtwara kuchere. Kwa wale wageni, Mtwara kuchere maana yake kuchere kumekucha. Leo Mtwara kuna nini? Watatuelezea wenyewe vijana, mimi wala. Wanawashangilia, wanawapokea kwa shangwe, fijo, nderemo, hoihoi iliyopo katika uwanja huu. Wanangwanda sijaona katika mkoa wa Mtwara. Mtwara oye! Mtwara kuchere! Mara baada ya kutamka vijana mazao yanayopatikana katika mkoa huu na kuwakaribisha kuambia Mtwara kuchere, sasa tuwaulize kuna nini? Hata mtuwaeleze kama Mtwara kuchere. Aha, tumewasikia wenyewe kwamba leo ni siku ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mkoa huu wa Mtwara 2023. Kwa kweli inapendeza, tumepata sifa, tumepata tunu nzuri ambayo mkoa wetu huu wa Mtwara kufanya tendo hili adhimu linalosubiriwa kwa upendo kabisa na wanamtwara. Mtwara oye! Wanauweka sawa mwili kwa mikono kuinyanyua kwamba sisi ni wazalendo wa nchi yetu, sisi ni wazalendo wa mkoa wetu huu wa Mtwara. Karibuni sana wageni, mtuone wana Mtwara ni wakarimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa halaiki wanafanya sasa mazoezi ya viungo kuweka mwili sawa, kuwa wakakamavu, uzalendo wa nchi yao hata na miili yao. Tuwaone sasa wanataka kufanya mazoezi ya viungo. Hayo ni mazoezi ya viungo. Vijana wako imara, wako vizuri, wako tayari kwa kila kitu. Sisi wenyewe tunajionea kwa macho yetu. Baada ya kuweka mwili sawa, sasa vijana watatuonyesha sasa hapa ndipo panapofanyika tukio hili La uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2023 wanatengeneza ramani ya mkoa wao huu wa Mtwara kwa shangwe, fijo, nderemo na hoihoi, kama tunavyouona mwenge unaingizwa katika mkoa huu. Watoto wa vijana wa halaiki ndio wanauweka sasa kulifanya hilo tendo hilo kwa maigizo. Tuwashangilie wazee, tuwashangilie wageni wetu. Vijana wanaonyesha umakini, uimara, ukakamavu. Tuwasifie waweze, na kweli wanaweza kama tunavyowaona. Hiyo ni ramani ya mkoa huu wa Mtwara kama inavyoonekana, na tendo la kuzindua uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru liko hapo mbele. Utawaona vijana sasa hivi wanazindua. Sasa wanauzindua kama inavyoonekana, vijana wa halaiki kwa ukakamavu. Ndio huo huo mwenge wetu wa uhuru unavyoonekana uwanjani. Tuwasapoti watoto, tuitikie wote uwanja mzima, mbio mbio mwenge unaanza safari zake kuzindua miradi, kuwafichua wale ambao wanaihujumu Tanzania yetu, wanaokula rushwa. Watoto, vijana, wazazi, tuwashangilie vijana wetu. Mwenge hoye! Mwenge wetu wa uhuru safi! Wana Mtwara safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, vijana wa halaiki sasa wataonyesha, kwa kuwa halaiki ni sanaa, na sanaa kazi yake ni kuelimisha, kuburudisha, kuelimisha na kutoa ujumbe wa jamii. Sasa vijana wa halaiki wamechukua fursa hii kuelimisha jamii kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi, ili tupande miti kwa wingi kutokana na jua linavyowaka kwa nguvu, mvua hazinyeshi kwa kawaida, mvua zinanyesha tu, halikadhalika na jua linatoka kwa kali sana. Kwa hiyo wamechukua fursa hii vijana kuelimisha jamii. Kama tutakavyowaona watanyanyuka kila kaya kutoa elimu hii. Hao wanakaya wanatoa taaluma kuwapa jamii kwamba sasa tuepuke kukata miti ovyo, tutunze vyanzo vya maji, tuokoe mazingira yetu yawe safi na salama. Vijana wako vizuri, wako imara, wako tayari kwa kila kitu. Kama mnavyowaona ni wakakamavu, hamutakiwi kuelezewa kitu, lakini munaona kwa macho yenu. Vijana wanafanya mazoezi ya viungo kila baada ya tendo, lazima wauweke mwili sawa na utayari na uimara, pamoja na kujifunza uzalendo wa hali yao wenyewe na taifa kwa ujumla. Watoto hawa ni wazalendo ile mbaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Vijana sasa wa halaiki, kwa vile ni wazalendo, wanatengeneza zao la ukuu la hapa mkoa huu wa Mtwara. Kwa hakika korosho ndio zao kuu la biashara la mkoa huu wa Mtwara kama walivyotamka wenyewe vijana. Hizo ni korosho ambazo zimetandazwa chini, zimeshachumwa na katikati ziko kwenye mti wake, bado hazijatolewa korosho hizo. Vijana wanaendelea kutuonesha uchumi wa mkoa wao na Tanzania kwa ujumla. Wataonesha herufi zitakazosomeka uvuvi asili yetu, watalii karibuni. Katikati wataikuta jahazi ambayo si kwa ajili tu ya kuvulia au kusafiria. Uvuvi asili yetu, watalii karibuni, kama walivyotamka vijana. Katikati tunazoziona ni jahazi pamoja na maji ambayo yanakupwa na kujaa kwa ajili tu ya kuvulia, si kwa ajili tu ya usafirishaji. Bahari hii hutumika hususan katika uchumi wa buluu, tunaibua mambo mengi sana. Na jahazi kama unavyoziona hazitumiki tu kwa kusafiria ama kwa kuvulia ama kwa kingine chochote. Pia hii hutumika sana, watalii wanatumia kama resi za majahazi zinavyokwenda mbio, tena wale wao wanafurahia sana. Kama unavyoona vijana wanashangilia, wanafurahia kuona matendo mbalimbali na wameyafanya kwa nusu saa. Tuwapongezeni, tuwashangilie, tuwapigie shangwe, fijo, nderemo na hoihoi. Vijana wako vizuri sana. Mtwara oye! Wanarudi mshadhari sasa kwa ajili ya kuweka mwili imara, kuonyesha ukakamavu wa miili yao. Mazoezi ya viungo kama mnavyowaona watoto kwa upamoja kabisa, wala hawapoteani na wanarudi kwa upamoja, matendo yao yote kwa upamoja. Mtwara oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba halaiki ni sanaa, kazi yake ni kuelimisha, kuburudisha, kuhamasisha na kutoa ujumbe kwa jamii. Sasa vijana wanatuburudisha kutuonyesha mabomba ya gesi. Hayo hapo ni mabomba ya gesi, na upande wako wa kushoto mheshimiwa, hicho ni kinu cha hayo mabomba. Inazalishwa gesi hapo na kusafirishwa katika hayo mabomba unayoyaona hapo. Gesi hii haipenyi, na huu umeme tunaotumia hapa uwanjani sasa hivi ni kutokana na hiyo gesi. Mtwara oye! Bado vijana wanaendelea kutuburudisha. Vijana sasa wanatengeneza ramani ya Tanzania. Katikati ya ramani hii ya Tanzania itakuwepo picha ya Chief Hangaya, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na bendera yetu ya taifa ikipepea pande zote nne. Hiyo ni ramani ya Tanzania kama inavyoonekana, na wenyewe wametamka Tanzania.
Baada ya hapo vijana wataonekana kama muonekano unavyoonekana hapo. Ni waombe wote tuliomo katika uwanja huu wanaotuangalia tuimbe kwa pamoja Tanzania Naipenda. Wote tuimbe kwa pamoja Tanzania, Tanzania. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana, nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya kuimba wimbo huo wa Tanzania, sasa vijana wanajikusanya ili kutamka kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2023 ambayo inasema tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji na ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2023. Tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji. Kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2023. Tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji. Kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa vijana wa HALAIKI wanakwenda kwenye umbo kwa ajili ya nyimbo mbili. Nyimbo ya kwanza ni nyimbo ya mkoa huu wa Mtwara maalum inayoelezea uchumi, biashara, vyakula na kadhalika, watu na tabia nchi ilivyo. Baada ya wimbo huo wataimba wimbo wa pili, kumbukizi ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Nyimbo hizo mbili zitatumbuizwa na hawa vijana wa HALAIKI. Kwa heshima na taadhima, na kuomba sasa usikilize nyimbo hizo mbili, tukianzia na nyimbo ya mkoa. Wimbo Mtwara yetu inapendeza, wageni mwakaribishwa. Mtwara kuchele inapendeza. Vijana wakicheza kwa tabasamu, vijana wakisifia mkoa wetu wa Mtwara, shangwe hoi hoi, vifijo na nderemo. Mtwara oye! Mtwara kuchele!
Vijana sasa wananengua, wanacheza. Asante. Mtwara tunazo shughuli nyingi: kilimo, ufugaji, uvuvi, korosho, ufuta na kadhalika. Bado vijana wana ari kubwa, wana ukakamavu, wana ujasiri kuonyesha uzalendo wa nchi yetu ya Tanzania. Cheza sana kabisa. Cheza, chemka, furahia, tabasamu. Tunakupongeza rais wetu, Amiri Jeshi wa Tanzania. Tuna waenzi waasisi wetu hayati Nyerere naye hayati Karume. Tunawarithisha watoto wetu kujua historia ya nchi, historia ya viongozi. Huu ni uzalendo wa nchi yetu ya Tanzania. Tunawashukuru viongozi wote wa nchi. Huu ni wimbo wa mkoa ambao Mwalimu Mwajuma Ibrahim Kambuga toka shule ya msingi ya Tandika ndiye mfanikishaji wa wimbo huu. Tunampongeza naye. Sasa wimbo wa sifu wa baba wa taifa na mzee Karume.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, na wetu umoja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia, mawazo ya Mwalimu yameshatimia, kudumisha umoja ndiyo yetu nia. Ni wajibu kumshukuru Baba Nyerere, kumsifu kwa furaha vigelegele.
Huu ni uzalendo wa nchi yetu. Mwalimu baba yetu huyo na mzee Karume huyo kiongozi wetu, halikadhalika kwa umoja wao ndio umeifanya itwe Tanzania, muungano ushamili. Tunawashukuru waasisi wetu. Vijana wakitoa sauti kwa madaha kabisa kuwapongeza waasisi wetu wa nchi yetu hii ya Tanzania.
Viongozi hawa ndio wameanzisha Umoja wa Taifa, kwa maana imepatikana Tanzania kwa umoja wao.
Waliopata tabu hao tunajua, Afro-Shirazi TANU hata ziliundwa na tabu nyingi sana zilizowakuta, wengine tushukuru kwani walivuka. Hakuna cha kuwapa hao mashujaa, wala tushukuru na kuwakumbuka. Ni wajibu kumshukuru Baba Nyerere, kumsifu kwa furaha vigelegele. Mwalimu baba yetu tunakufahamu, Karume ndugu yetu tunakushukuru. Ni wewe ulianzisha chama chetu TANU, ni wewe ulianzisha Umoja wa Taifa Nyerere.
Chemka, cheza, furahia, tabasamu, safi kabisa. Asante.
Wa kwanza ni mwenzetu Mwalimu Nyerere, alipata shahada huko Makerere, pia Uingereza elimu tele tele, angeweza mwenyewe kuendelea mbele. Mwalimu hakutaka kuwa yeye pekee, alirudi kwa watu mpaka milele. Ni wajibu kumshukuru Baba Nyerere, kumsifu kwa furaha vigelegele. Mwalimu baba yetu tunakufahamu, Karume ndugu yetu tunakushukuru. Ni wewe ulianzisha chama chetu TANU, ni wewe ulianzisha Umoja wa Taifa Nyerere. Afro-Shirazi TANU zilipoungana, bara na Zanzibar zikashikamana, Umoja wa Taifa ukawa imara, na sasa vyama vingi vinaonekana. Kwa hakika Mwalimu baba wa taifa, kwa ushauri wake tunaimarika. Ni wajibu kumshukuru Baba Nyerere, kumsifu kwa furaha vigelegele. Mwalimu baba yetu tunakufahamu, Karume ndugu yetu tunakushukuru. Ni wewe ulianzisha chama chetu TANU, ni wewe ulianzisha Umoja wa Taifa Nyerere.
Viongozi wetu hawa wawili wanafiki waliamua kuanzia ujana wao wasaidie vijana, na huo hapa ndio ulikuwa kazi, mpango na mikakati kuanzia ujana wao. Maisha yote waliotoa kwa ajili kuhakikisha vijana na wananchi wa Tanzania wanakuwa. Huo ni wimbo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozi wetu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wenzetu waliokuwa wanatutumbuizia kule nyuma ni JKT 831 KJ kutoka Mgulani, Dar es Salaam. Kiongozi wao mkuu Captain Galus Haule Lembuka, yeye ndio kiongozi mkuu, akisaidiwa na mama hapa aliyekuwa ana conduct, yeye ni Warrant Officer 1 Helena Joseph Mng'ong'o. Hawa waliokuwa wanatupigia mikongosio na wote wanamuziki kule nyuma. Hali kadhalika tuna wakufunzi wetu wa kitaifa, si mwingine anaitwa Kilema Sumani Kambangwa, kiongozi wao. Walda Ziadi Hamadi, huyu ni mwalimu aliyekuwa anadadavua mambo hapa kwenye halaiki yetu, yeye ni mwalimu pia mkufunzi wa kitaifa kutoka Zanzibar. Salumu Ali Mgaya, yeye anatoka Tanga, na Said Ramadhani Kinyogoli kutoka Dar es Salaam. Pia tulikuwa na walimu wetu wa shule mbalimbali, wasimamizi, madaktari, Red Cross, skauti, wapishi na kadhalika. Wote hawa kwa umoja wao tunawapa shukurani mpaka vijana wetu na sisi walimu Kutufikisha hapa. Tunashukuru pia mkuu wa mkoa na timu yake nzima, rasi, wakuu wa wilaya, madasi na kadhalika, wote tunawashukuru, na afisa elimu kama mwenyekiti wetu, pia kijana wao imara kabisa aliyokuwa mvua ama jua tunaye wakati wote, naye pia tunampongeza. Salamu za pekee Bahati Emmanuel Rogers, afisa michezo wa mkoa aliyotufanikisha katika shughuli hizi, tunamshukuru sana, tunampongeza. Vijana sasa wanakwenda kwenye zoezi la kujifunika miamvuli ili tupishe taratibu zingine ziendelee kwa mujibu wa utaratibu. Tunawashukuru sana wa mkoa, rasi na viongozi wote, tunawashukuru mno, nasi tunasema Mwenyezi Mungu awaongozee pale palipopungua. Mwisho, salamu za pekee kwa wazazi wote wa watoto hawa na wazazi wote mliokuja uwanjani, pia na nyinyi tunawapongeza mno kuja kuona, kujitokeza kwa wingi. Asanteni sana, shukurani sana kwa haya MC, asante sana. Mimi ni Kilema Athumani Kambangwa, mkuu wa mafunzo wa halaiki Tanzania.
Asante sana mzee Kilema Athmani Kambangwa. Halaiki hoye! Mtwara hoye! Mtwara safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo lilikuwa ni onesho la halaiki kutoka kwa vijana hao waliopikwa vilivyo hapa mkoani Mtwara. Na sasa ninaomba ikupendeze Mheshimiwa mgeni rasmi nialike burudani. Na kwanza tunaanza na kikundi cha utenzi kutoka visiwani Zanzibar ambao watakuja hapa kwa ajili ya kutoa burudani, ujumbe mahususi ambao upo katika mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Karibuni sana.
Mwenge oye!
Mtwara safi.
Na kuomba mtukufu kwa jina lako Raufu, tuondoshe hofu, wasiwasi na fadhaa.
Utupe ukakamavu na nyoyo ziloshupavu, ututenge maovu, hasadi na mabala.
Tuchoe kwa furaha kwa kauli ya fasaha, mbwembwe nyingi na madaha, sauti za kuvutia.
Shabaha kuzitambua za mwenge kuzinduliwa, mbele yako Majaliwa upate kuzisikia.
Mgeni wetu adhimu Mheshimiwa Kassim, wewe na yako kaumu, karibuni tuambia.
Karibu baba uketi, ukeleshi kwenye kiti, makaribisho ya dhati wanaotwa kupatia.
Pongezi zetu zizidi kwa Kanali Ahmedi, ni kubwa zako juhudi ya rasi wa mkoa.